Wakati Vanessa akiwa bado anafanya music na wewe ulikuwa unafanya music, amekusaidia vipi kwenye kuconnect na industry kwa ujumla?
Yes. Huh, that's a very tricky question. I think naweza nikasema alinisaidia sana sana kwenye upande wa maproducer. Maana mimi ni mwoga sana, alafu yeye tayari alikuwa na ushikaji na maproducer wengi. So I think hata mi nyimbo yangu ya kwanza nilivyokuwa nafanya, mi nilikuwa sina mazoea na Barnaba, lakini walikuwa washikaji sana na Barnaba. Kwa akaambia Barnaba, mdogo wangu anataka kufanya nyimbo, hem tuweke session hivyo. So mnaenda, anakusaidia hadi kuandika na nini, ile anakuambia hapa sauti, kwa anakuongoza jinsi pia kuimba. So I think ile mwanzoni alikuwa ananisaidia sana kwa connection ya kukutana na watu wa kufanya nao kazi, maana mi ni muoga sana na wananchi ambao siwajui, oh, yani siwezi. Kwa hiyo, usiogope, yani unataka twende twende. Kwa hiyo ndo hivyo ndo aliweza kuniunganisha na Barnaba, and then akaweza kuniunganisha na Quick Rocka pia, ndo alimpeleka Switch, and then akaweza kuniunganisha pia na Estukizi. So at least aliweza katika connection ambayo naweza nikasema alinisaidia sana sana ni upande wa kutengeneza mziki, upande wa maproducer. Yeah. Lakini kwa mambo mengine kusema like labels or I mean shows and everything, hiyo kidogo mkanganyiko, because na yeye mwenyewe alikuwa anapambania. Kwa hiyo so unaelewa watu mpo katika level moja, kwa msho alikuwa anaambiwa ni wewe au mdogo wako, chagua moja. So obviously watamchagua yeye because enzi hizo alikuwa yani yeye ndo yuko hivyo. So yeah, I mean labda nao kwa sababu kaacha anaweza kanisaidia connections zingine, sijui, but yeah.
Hivi ameacha serious au hizo ni story tu za kwenye mitandao?
Da, naona ameamua kuwa mama sasa hivi.
Yeah.
Yeah.